Jumla ya matoleo ya Jumapili yalikuwa 3,352,300. Jumla ya matoleo kwa juma zima shilingi 3,455,900. Fedha za kamati au idara zilipatikana shilingi 14,800. Fedha za kupita zilipatikana shilingi 1,234,500. Fedha zilizowasilishwa dayosisi shilingi 498,825. Fedha zilizobaki kanisani shilingi 1,707,775. Bwana Mungu abariki ibada hizo pamoja na matoleo hayo. Amina. Matangazo mengine. Leo Jumapili ni hitimisho ya wiki ya idara ya wanawake kitaifa na tutawachangia. Mwinjilisti Tumaini Kaliyaya, mwanafunzi Malimbe chuo cha Biblia, ataliaga kanisa kurejea chuoni apewe nafasi. Ibada ya mavuno itafanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2020. Tujiandae. Familia ya Simi Komanga na familia Esther Msa wa Kigoto wapewe nafasi. Tayari wameshapewa nafasi. Jumapili ijayo tutachangia mfuko wa watumishi wetu. Tangazo jingine, leo kamati ya UMM watafungua tenda za wale walioomba kutumia mradi wetu wa hoteli. Wagonjwa. Geoffrey Sembe wa Kirumba Mwaloni anaumwa, yuko nyumbani kwake. Mzee Ngereza wa mtaa wa Nyamanoro anaumwa, alilazwa CF Hospital na kuruhusiwa kurudi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba leo baada ya ibada vijana wakutane Emmaus. Maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa itaanza tarehe 4 mpaka tarehe 11 mwezi wa 10. Tangazo jingine, wajumbe wa kamati ya uchumi, mipango na maendeleo Makongoro AICT mnaomba kukutana mara baada ya ibada ya pili ili kufungua tenda za walioomba kutoa huduma chakula na vinywaji katika mradi wa kanisa hapa Makongoro. Wakutane darasa namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya Jumatano katika mitaa yetu. Makongoro tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2020. Makongoro walihudhuria watu 11, sadaka yao shilingi 4,000. Kirumba A watu wawili, sadaka 2,000. Kirumba B watu watano, sadaka 4,000. Kitangiri A watu 10, sadaka 4,300. Kitangiri B watu watano, sadaka 1,800. Azimio watu watano, sadaka 5,000. Isamilo watu watano, sadaka 1,500. Capri Point watu wanne, sadaka 4,500. Samilo Kaskazini watu wanne, sadaka 3,000. Mjini Kati watu watano, sadaka 12,100. Ghana na Bondeni watu 11, sadaka 6,800. Nyamanoro A watu 10, sadaka 7,500. Ibanda watu 10, sadaka 3,100. Kiloleli watu wanane, sadaka 11,700. Waliohudhuria jumla watu 79, matoleo 71,300. Bwana Yesu abariki matoleo hayo na ibada hizo. Ibada ya kubariki watoto itakuwa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2020. Bwana Yesu asifiwe. Basi matangazo mengine ya idara ya wanawake, tujue kwamba wiki hii ilikuwa ni wiki ya wanawake, kwa kuna mambo ambayo yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ya wanawake ya AICT ilianza Septemba 6 siku ya Jumapili saa 9 mchana kwa ufunguzi na mchungaji Mkandya kwa neno kuu la wiki hii, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7, kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mahudhurio walikuwa watu 40. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumatatu tulikuwa na ziara ya kutembelea kikundi cha Kirumba na Kitangiri. Mahudhurio watu 35, sadaka yao 12,200. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumanne tulikuwa Nyamanoro Sayuni, mahudhurio watu 48, sadaka 25,450. Alhamisi tulikuwa mjini Kati, Jumla 29,500. Katika ziara hizo tulifanya ibada, maombi na maombezi. Tulisalimia wagonjwa wawili katika kila kikundi na kutoa vitu kama sukari, sabuni na pesa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Ijumaa tulikuwa na semina kanisani kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Mwezeshaji alikuwa Mchungaji Mkanja. Semina hiyo ilihusu wajibu wa mwanamke kanisani, familia na jamii. Tunashukuru kwa semina hii. Mahudhurio walikuwa watu 55 na sadaka shilingi 39,250. Siku ya Jumamosi tulifanya mazoezi ya nyimbo, shairi, ngonjera na igizo. Mahudhurio walikuwa watu 33. Leo Jumapili tarehe 13 mwezi wa 9 ni siku ya hitimisho, tunaongoza ibada. Pia tutakuwa na changizo kwa ajili ya mfuko wa idara dayosisi na pastoreti. Tunaomba kanisa tuunge mkono. Tunashukuru viongozi wa kanisa, wanawake wote mlioshiriki katika kufanikisha wiki hii na kanisa zima. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa ajili ya matangazo ya ndoa.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kwenu kuleta tangazo la ndoa. African Church Tanzania, Pastoreti ya Makongoro, tangazo la kufunga ndoa. Leo ni siku ya pili, tunawatangazia ndoa ya Bwana Faustini Julius Malaika wa AIC Makongoro na Bi Regina Robert Mabindo wa AIC Bujora. Wanataka kufunga ndoa yao takatifu katika kanisa la Mungu kwa maneno ya Mungu. Kwa hiyo akiwemo mtu miongoni mwenu ambaye ana habari kamili ya kuwakataza wasiweze kufunga ndoa yao, na aseme sasa. Na ikiwa hawezi kusema sasa, na nyamaze daima hata milele. Ndoa hii itafungwa siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 2020 saa 7 wakati wa mchana katika kanisa la AIC Makongoro, na tangazo hili limetolewa na Mchungaji Henry Kanyumi. Na tangazo lingine ambao naomba Wakristo, kwa wale ambao wana watoto wanataka kujiunga na shule ya Waja, wanaomba kuna peperushi iko hapa, wakati unatoa sadaka unaweza ukachukua ukaangalia, kama unastahili basi unaweza ukatuma maombi, na fomu ziko hapa kanisani kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana kwa kunisikiliza na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionifahamu, jina langu ninaitwa Mwinjilisti Tumaini au Nangisha Kihiru, ni mshiriki wa kanisa hili, lakini pia ninafanya huduma na watoto. Kwa hiyo leo ni siku yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kuliaga kanisa, lakini pia ninalishukuru kanisa kwa maombi yenu makubwa ambayo mmekuwa mkiniombea. Wapo ambao nawajua wakina mama, Mama Mafuru nafikiri na Mama Banjili huwa wananiombea sana, na huwa wana special request yao na Mama Mashenene, lakini Mungu aendelee kuwasaidia sana. Ninaliaga kanisa, ninarudi chuo siku ya leo, tutafungua jioni ya leo. Kwa hiyo ninawashukuru pia Wakristo mmoja mmoja ambao wanaendelea kunisapoti katika masomo yangu hapo Malimbe. Ninawatakia baraka za Bwana na Mungu awabariki sana.
Asante mwinjilisti, umekuwa mwaminifu kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki tutakwenda kusikia somo la kwanza, na somo la kwanza litatoka katika Zaburi ile ya 100 na litaletwa kwetu na Mama Sofia Mwanangu.